Kitu ya kwanza nasema hivi, watu wa Migori wenye wanalipwa na serikali ya William Ruto, serikali ya UDA, tafadhali kuweni na heshima, musikue na madharau mahali hamuwezi hata kupiga inzi. Mnaleta vita mpaka ya kanisa. Mimi ningekuwa Ochilo Ayacko, ningepiga matako ya Mark Nyamita teke, mguu ingetolewa huko Ombo mochari. That is bullshit. Ilikasirisha sisi sana, mpaka jana sisi tukakutana kama watu wa Migori, tukakuwa na kikao hapa Gine. Mark Nyamita, ungekuwa mwanaume ungekanyaga hapo, matako ingeenda. Ya pili, William Ruto, president wa Kenya, watu wenye wamepoteza mali ni mingi sana, yenye shilingi 10,000 haiwezi compensate watu. Ungeweka hata kama ni mbaya, hii pesa yenye ulitenga ya flood na ya disaster na disastral ancestral, ungeiweka hata kama ni 100,000 moja moja, kama ni kidogo kwa Wakenya. Sababu gani? Mtu amepoteza school fee, nini, uniform ya mtoto, vitabu zimeenda, viatu zimeenda, kila kitu imeenda mpaka unga.
Ngoda.
Alafu unakuja unampatia huyu mtu 10,000. Na tena huyu mtu ni displaced IDP. Hiyo kitu ni kitu yenye tunakataa na tunakataa in the highest order. Ya pili, watu wenye wameanza kukuja na sumu hapa wanaangusha kwa kiwanja. Juzi sumu ilianguzwa hapa, sumu ya kuinhale, mtoto akaipumua, mtoto sasa yako mamalusi. Mtu mwenye anatumwa hapa kuja na hizo vitu kama sumu, unaangusha Jacaranda, unatujaribu nao kama sisi ni panya, tutakufa, tutakufa. Mtoto mwenye ako sijui class 4 ameokota kachupa kadogo hivi hapa kando ya bunge hapa, alafu mtoto akachukua hiyo chupa, sijui alinusa alifanya nini. Mtoto saa hii ako kwa mochari, wazazi wa mtoto wanalia. Ukiwa na mtoto, chunga mtoto wako. Ambia watoto waache kuokota okota vitu yenye waelewi ovyo ovyo. Heri mtoto akuwe kinyamanyama na sutasuta, lakini sio kuokota okota vitu. Watoto wenyewe wanaokota matingting au watoto wenye tunagana huko kwa street, tafadhali wacheneni na kutafuta machuma. Saa hii wamemwaga sumu kila mahali. Ni ukweli. Mzazi amekuja hapo kwa bunge akilia, akiomba Wakenya usaidizi, mtoto ako mamalusi. Ni uchungu sana kupoteza mtoto mwenye ako class 4. Tafadhali, kama unatumika kuleta sumu hapa Jacaranda, hatunaiangusha chini, sisi hatutakufa.
Hatukufi.
Na ya tatu, Waislamu, hii ni onyo kwenyu. Mumeanza kukuja Jacaranda kubeba moyo ya watu. Moyo yangu hamutabeba, sababu mkibeba roho yangu nini itapapu mwili kwa bodi? Tumeona mumekuja na magari, mumeanza kuwaambia watu wa Jacaranda ati Yesu sio Bwana. Kwani Bwana ni Bwana yeye, mama baba yenu? Yesu ndio Bwana na tunamwamini Yesu Kristo. Sisi tumelelewa kwa msingi ya Ukristo na tutasimama tukitetea imani. Mnakuja Jacaranda mnaforge Biblia ati Yesu sio Mungu. Sio Mungu, baba yenu ndio Mungu. Nonsense. I'm warning Muslim wenye wanataka, mkitaka tukue Waislamu, sisi hatutakuwa Waislamu ati tunataka, tutakuwa Waislamu sababu tunataka pesa. Tukikosa pesa tunarudi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Oh, rabba sakaraba. Neno la Mungu itaenda milele. Tunajua origin ya Muslim na tunajua origin ya Christianity na tunajua origin ya Buddhism Na tunajua origin ya Hinduism. Are you getting that right?
We are getting
Thank you. Mimi nawaambia Waislamu leo hii, tarehe hii, tafadhali musifanye tusilimu na bado tunatembea na nguo moja,